Ya kamati ya bajeti imetakiwa kuwekeza katika ujenzi wa viwanda ili kuimarisha ukusanyaji wa ushuru katika kaunti hiyo. Kulingana na mshirikishi wa shirika la kijamii la Muslim Women Advancement of Rights and Protection MWARP, Mwalimu Ali, kiwango cha ushuru kinachokusanywa bado kiko chini Kwale. Akizungumza katika eneo la Bongwe katika ama kwenye kikao cha kuhamasisha mabalozi wa bajeti wakati wa uchambuzi wa nakala ya mikakati ya kifedha wa kaunti ya Kwale, Ali ameitaka serikali kuwekeza katika mradi ama miradi ya maendeleo itakayochangia katika ongezeko la mapato ya kaunti hiyo. Wito umetolewa pia kwa wakazi wa Kwale kujitokeza kwa wingi wakati wa vikao vya umma vya kutathmini yaliyo katika makadirio ya bajeti ya kaunti hiyo.
Kuna mashirika.
Tumeweza kupata kwamba hakuna ile consistent ya county revenue collection, na vile vile tumeweza kupata kwamba bado katika zile sehemu ambazo Kwale County wanafaa kuokota ushuru zaidi, sehemu zenyewe kwanza ziko chini na zinahitaji kukarabatiwa na ziweze kuongezwa kwa ili ushuru uweze kuzidi. Na pia kuna baadhi ya mapungufu ambayo tunahisi kwamba light kama serikali ingeweza kutia maanani kwa kuongeza sehemu zile za historical sites na kuhakikisha kwamba wanaokota ushuru wa kutosha. Na tumeona pia vile vile katika idara mbalimbali kuna baadhi ya idara zimeongezewa pesa na vile vile zingine ziko pesa yake imewekwa chini.
Tunadorora kwenye sekta ya viwanda na viwanda huwa vinaleta manufaa mengi sana haswa kwa vijana kwa sababu italeta ajira. Na mimi ningeshauri pia like the CBF ambao ni kamati ya bajeti, pia washauri na serikali ya kaunti kuwa tuwezeshe viwanda kwa sababu tusikuwe tunatarajia viwanda vya nje waje kuinvest. The government can also establish its own industry.
Mambo ambayo ningependa kuwashauri sana wakazi wa Kinango ni kwamba tujitokeze kwa wingi. Tujitokeze kwa wingi katika public participation, kwa sababu tusiwe tu watu wa kulaumu, bali sauti zetu ndio zinaweza kuleta mabadiliko. Umoja wetu, tuwe na umoja na tuwe watu wa kusema na kutenda.
Naam, mtazamaji.